Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Dakika 90 zimemalizika kwenye mchezo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Simba Sports Club. Sasa ni fursa ya kuweza kupata maoni ya mshambuliaji wa timu ya Mtibwa Sugar. Huyu kwa upande wangu naweza nikamuita man of the match, japo yeye hakumaliza dakika 90 zote. Unataka kumjua nani? Rasta. Naitwa Somba, karibu.
Mwalimu alituambia tuingie kwa plani yake. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza kwa kujilinda na kushambulia kwa kustukiza. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hii pointi moja.
Wapinzani wako umeonaje mechi ya leo?
Wapinzani wangu hapo vizuri, sababu si wenyewe bila kujitolea tusingeondoka na pointi moja hii. Ila tulikuwa tunataka zaidi pointi tatu, ila Mwenyezi Mungu hajajalia tumeondoka na pointi moja sababu Simba ni timu kubwa sana Tanzania.
Unaambia nini mashabiki wa Mbeya City, mashabiki wa Mtibwa Sugar?
Mimi nawaambia mashabiki wa Mtibwa Sugar tuwe pamoja, watuunge mkono, tuishangilie timu yetu, tufike malengo ambayo tuliotarajia Mtibwa Sugar.
Nyimbo ya kila mchezaji ama kila timu inapoingia uwanjani malengo ni inakuwa ni alama tatu. Baada ya kipindi cha kwanza kumalizika, kipindi cha pili kuja. Wengi walikuwa wakilalama baadhi ya wachezaji wenzako kupoteza muda. Ilikuwa labda malengo yalibadilika kuweza kupata walau alama moja.
Hapana, sababu mpira ni mchezo wa kutumia nguvu, kukimbia sana. Mechi ya leo wachezaji wengi tumekimbia sana. Kwa hiyo mwisho wa siku namkuta mtu kalala chini, misuli imemkaza, sio kama haipo fiti, ni kujitolea kwa ajili ya timu. Kwa hiyo ukimwona mtu kalala chini, si wenyewe tulikuwa na shida pointi tatu tena sana. Kwa hiyo tumepata hii moja, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Miongoni mwa wachezaji ambao mimi naweza nikasema mchezaji bora katika mchezo wa leo, naweza nikakutaja wewe, una uwezo wa kuondoka hata na mabeki wawili na ukaficha mpira na kuweza kutengeneza nafasi. Baada ya kutoka wewe, hali ilikuwa kidogo tofauti, wapinzani walikuwa wanasogea sana. Kwa namna gani ulikuwa unaweza kubattle na defenders wa Simba?
Jinsi ya kujiamini, sababu mpira ni mchezo wa kujiamini. Ukishajiamini kitendo chako unachokifanya utakifanya sahihi, ila kama utakuwa hujiamini, mimi najiamini. Mimi mechi zote huwa najiamini tu. Kwa hiyo hata jana ile juzi kabla mechi nilipojua nikasema hakuna mchezaji yote anayeogopa katika timu yoyote ya ligi kuu. Kwa hiyo mimi najiamini uchezaji wangu, ndio maana nimecheza vile.
Pengine msemaji wenu nikiwa namaanisha Tobias Kifaru Ligambwiga amesema sasa tunawasubiri na Yanga kwa sababu mmeshafunguliwa kuweza kutumia uwanja wenu. Maneno kwa mashabiki wa Mtibwa Sugar unawaambia lipi?
Mimi nawaambia mashabiki wa Mtibwa Sugar tusupport tu kwa wingi. Mechi zinazokuja hapa nyumbani tupate ushindi tu. Hakuna lingine lolote zaidi ya hiyo kutusupport timu yao hii ya Mtibwa Sugar.
Ugumu kwa wapinzani ulikuwa sehemu gani?
Ugumu wapinzani ni kiukweli, wapinzani walikuja kwa ajili ya washatoka kujeruhiwa. Kwa hiyo walikuwa wanataka pointi tatu kwa udi na uvumba. Kwa hiyo walicheza kitimu wote, walikuwa wanashambulia kitimu, warudi kitimu. Sema na sisi wenyewe tulijiandaa kupata pointi tatu, ndio hivyo Mwenyezi Mungu atujalie wote tumepata pointi moja.
Shukrani.
Asante.
Naitwa Somba, Soka Base ya Dar24 inatia nanga hapa. Tutakutana tena tuweze kujulishana yale ambayo yahusuyo michezo. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @Dar24News.